Moja kwa moja hadi eneo la India ambapo mwanahabari mwenzetu Hamza amekita kambi huko na ametumia taarifa hii leo kuhusu hali halisi ya maisha yalivyo nchini India. Tizama taarifa hii.
Ukiwa umedhani ni kando kando ya bahari Hindi, basi umenoa. Eneo hili mchana huwa na taswira ya mahame, lakini usiku hugeuka kuwa makao. Japokuwa si rahisi kupiga picha, nasi hatukukosa namna. Mwendo wa saa 12 alfajiri, kila mmoja kiguu na njia, mguu bandika mguu bandua, kuelekea vibarua vidogo vidogo, angalau kupata mapato ya kukabiliana na makali ya njaa. Miji mikuu ambayo yamekuwa na uzoefu wa hali hii ni kama vile New Delhi, Mumbai, Kashmir, miongoni mwa miji mingine mikuu. Na si idadi kubwa ya halaiki pekee inachangia watu hawa kuishi kando kando ya barabara. Ni hapo ndipo tunaarifiwa kwamba kulingana na desturi na tamaduni ya Wahindi, mvulana mwenye umri wa miaka 20 hafai kukaa kwenye boma ya familia bila sababu, kitendo ambacho kimechangia vijana wengi kutoroka makwao na kuishi mtaani. Baadhi wanalalamikia kodi za nyumba ambazo wanasema ni vigumu wao kujimudu kulipa. Cha msingi ni kwamba familia nyingi huishi kwenye nyumba kama hizi, nyumba ambazo yaweza kuporomoka wakati wowote. Itakumbukwa Disemba mwaka wa 2004 zaidi ya familia 30 ziliangamia maporomoko ya nyumba yenye orofa 19, mkasa ambao ulisababishwa na hali duni ya nyumba. Ni eneo ambalo sasa limegeuka kuwa maskani ya familia hawa kuishi kando kando ya barabara kufuatia changamoto tofauti za kimaisha. Swali ni je, kupitisha kizazi moja hadi kingine kando kando ya barabara kitadumu hadi lini? Hamza Yusuf, KTN Leo, New Delhi, India.